Hii leo bodi mpya ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera Bukoba inayojumuisha wajumbe 9 rasmi imeanza utekelezaji wa majukumu yake yanayokoma miaka 3 ijayo. Mapema hii leo mkuu wa mkoa wa Kagera Hajati Fatuma Mwassa amezindua bodi hii na kuisihi kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi.
Mna taaluma mbalimbali. Kwa hiyo huu mchanganyiko wa taaluma zenu tunaamini kabisa unakwenda kuleta tija kubwa katika kuwasaidia wataalamu wetu, watendaji wa hospitali hii kufanya kazi kwa ufanisi zaidi kutokana na ushauri mtakaokuwa mkiwapa. Ninaomba sana msiwe wajumbe wa bodi wa kuja tu kushiriki kwenye vikao na kusoma makabrasha mnayotumiwa. Muwe wajumbe wa bodi mtakaopenda kutembelea hospitali, kuzunguka kuangalia huduma zinavyotolewa siku ambayo hamkualikwa, kuwahoji wagonjwa na kusikiliza maoni yao kama wanaridhishwa na huduma tunazotoa, kufuatilia mifumo yetu ya fedha, kuingia, mnaruhusiwa mpaka kuingia kwenye vyumba vya vipimo na kuangalia kama wagonjwa wote wanaotibiwa hapa wanalipia vipimo wanavyopimwa.
Mseleta Nyakiloto ni mganga mfawidhi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera Bukoba, amesema bodi ina mchango mkubwa katika uimarishaji wa huduma hospitalini hapo.
Lengo kuu hasa la kuwa na hizi bodi ni kwa ajili ya ushirikishwaji wa jamii katika utoaji wa huduma za afya kwa wananchi, na uwepo wa hizi bodi zinasaidia sana hususani kuleta mawazo na fikra ya ambazo ziko nje zinatoka nje ya wataalamu wenyewe ambao ni sisi, ili kuchanganya na hizi fikra zetu za wataalamu na kuweka pamoja ili kuja na utaratibu ambao utawezesha wananchi kupata huduma.
Mwenyekiti mpya wa bodi hiyo Dr. George Buberwa amemhakikishia mkuu wa mkoa wa Kagera kuwa watatekeleza vyema majukumu yao katika kuhakikisha ustawi wa huduma unakuwepo.
Bodi yetu iliyoteuliwa itafanya kazi kwa mujibu wa taratibu na kanuni, na nikuhakikishie Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa kwamba hatutakuangusha. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika bodi hii mimi si mgeni katika bodi hii, nilikuwepo katika bodi iliyopita na mwenzangu Dr. Barongo pia alikuwepo. Ni wale ambao wanasema ni new wine in the old bottle. Tulikuwepo na tunaendelea, lakini nikuhakikishie kwamba kwa miaka 3 iliyopita katika bodi iliyopita, tunaungana na wewe na kujivunia maendeleo ya hatua inayopiga hospitali yetu ya mkoa wa Kagera. Ni hatua kubwa sana, na kwa kweli tunaipongeza serikali kwa hatua hiyo. Maendeleo yaliyofanyika katika kipindi cha miaka 3 yangekuwa yanafanyika katika kipindi cha miaka 10, nafikiri tungekuwa mbali sana. Kwa msingi huo basi nikuhakikishie kwamba tutaendelea kutoa ushauri pale panapostahili na kusisitiza pale ambapo tunafikiri kwamba panahitaji kukosolewa.
Kwa jina naitwa Manase Mbaga, ni mjumbe. Sisi kwa kweli matumaini ambayo tunayatoa kwanza ni kwa serikali. Serikali imeshatoa vitu vingi kwenye hiyo hospitali, lakini pia mgeni rasmi kama umeona alivyokuwa ameongea leo, mkuu wetu wa mkoa mpendwa kabisa, kwamba serikali itafocus kuajiri watumishi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi watumishi waliopo wanafanya kazi nzuri sana, na hii bodi ninavyoiona ina nguvu sana. Kwa hiyo itashirikiana pamoja na utendaji wa hospitali yetu pendwa kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri.
Bashweka James, mwanataaluma wa afya za jamii. Wananchi watategemea uwakilishi mzuri kama ilivyokuwa hapo awali, kushirikiana na board, watendaji wa hospitali, hospital management team, kwa ushirikiano wa pamoja wa bodi nzima kuwezesha uboreshaji wa huduma. Changamoto zitakazokuwa kutoka kwa jamii tuwaga tunazowasilisha kwenye wakati wa vipindi vya bodi ambavyo tutafanya kila miezi 3. Kwa hiyo itakuwa hivyo hivyo, tukipata chochote kizuri Kinachosifiwa kule tunakiweza. Tukipata changamoto ambazo jamii inaona kwamba huduma haziendi sahihi, tunakuja tunajadili kwa pamoja kwenye bodi na.
Kila laheri bodi mpya ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera Bukoba. Serikali na jamii imeweka imani kubwa kwenu katika kuchochea ustawi wa huduma hospitalini hapo. Jina langu ni Arnold Kailembo, hii ni TN TV. Usahau kubonyeza neno subscribe, like, kushare na comment.